Na Kangundo. Na mwili ni hii tunaangalia, huyu jamaa amefanya kutandikwa, sio kujinyonga vile wanasema. Mwili ni hii na familia yao wamekuja na wameangalia, ako na majirani. Kwa hivyo ile nasema police station ya Tala waache kutudanganya kama jamaa amejinyonga, amefanya kuuawa, amefanya kutandikwa. So we need immediate action from police. Failure to do that, we're going to take a very stern action na tutafanya maandamano mpaka hiyo police station watu askari wote waondolewe. Hatuwezi tukapoteza jamaa sababu ya uzembe na ushenzi wa askari police station.
So guys, huyu ni MCA, huyu ni MCA fulani wa Tala kule sehemu za Kenya. Of course, mazee, mimi niko na question kubwa sana kwa polisi wa Kenya. I don't know what's the problem with these guys. They are being paid na wanalipwa hata kama mshahara ni kidogo kama wenyewe wanavyosema, lakini they are paid. Na before hata ile kazi waanze ama before ile kazi waingie, walikuwa wanajua kabisa pesa polisi ambayo yafaa kulipwa ni pesa kadhaa, lakini mwisho wa siku unapata polisi wanalalamika kwamba wanalipwa kidogo. Ndio maana unaona polisi sasa anapata ugumu, anakwambia lazima nichukue hongo kwa sababu ile mshahara ambao nalipwa ni pesa ndogo. Of course, mazee, lakini what problem with you guys? Mpaka ifike time kwa sababu hamkupewa hongo, mnaua mtu just because hamkupewa hongo. Yani you are not bribed, so you are able to kill someone just like that. Unatoa uhai wa mtu kwa sababu hukupewa do. Because I'm very much sure ya kwamba ukishika mhalifu, ile kosa ambalo nimelifanya mimi na ile kosa ambalo amefanya mwenzangu, ile kosa ambalo nimelifanya mimi hata kama ni kubwa vipi, lakini nikikupa pesa wewe polisi wa Kenya, najua utanisamea. Lakini yule mwenzangu ambaye amefanya blunder ndogo ama kubwa pia, kama hakukupa pesa, hata kumuua unaweza muua just because asiseme siri ambayo labda uko umeifanya. Sasa angalia huyu msee, huyu jamaa kosa lake labda hata ni very small thing ambayo ni kitu ya kuongea tu na kumwalert, kumwambia hey, nisipate na hii kesi tena. Kwani ndio polisi peke yenu? Polisi nchi nzima, yani dunia nzima kuna polisi, lakini hatujaisikia vile visanga vinafanyika Kenya na Nigeria. Let me speak it out, Nigerians pia, Kenyans and Nigeria, they're doing something ambao we haven't made this thing. Before tulikuwa America, tulikuwa tunaongelea stories za USA kwamba wale askari wanaua watu ambao ni weusi, mpaka ikaanza kusemekana oh, rais sijui wanasema haki kwa mtu ambaye ni mtu mweusi, yani wanatafuta haki za watu weusi, wenyewe walikuwa wanasema hivyo. Sasa hizi haki ambazo za watu weusi kama inaonekana sasa sisi watu weusi ambao ni polisi weusi wanaua watu weusi wenzao, tutasema aje na hapo? Haki kwa Mkenya ama haki kwa binadamu, haki kwa mtu, what are we going to say? Alafu make it worse, sasa government support this thing, kwa sababu laiti ingekuwa government haisupport hii kitu, hata wale polisi wangekuwa wameogopa. Wangekuwa polisi wanaogopa kwa sababu wanajua kabisa if I do certain fucking thing, mimi nitakuwa shida, mimi nitakuwa na noma kwenye serikali, hata nitakoseshwa kazi na nitafungwa. Wallahi polisi asingefanya ujinga, lakini kwa sababu wanajua tuko na sheria ambayo inatukinga sisi kama polisi, tuko na sheria ambayo inatukinga, tunaweza piga na tunaweza ua na kesi iende left right, jua liende huku na huku na nothing will happen. They keep on doing fucking things, na sisi tumenyamazia tu, hatuongei kitu, tumenyamaza kwa sababu tunaona tu ah, ni polisi sawa. Who is police? Si ni binadamu kama sisi, ni bunduki tu amepewa. Ah, bana, tusifanye hivyo. Huyu ni binadamu mwenzako, which ni kiumbe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu ameumbiwa siku yake, kila mtu amewekewa siku yake ya kutoka hapa duniani. Just get to know that wewe polisi ambao unafanya huu ujinga, pia wewe siku yako itafika, pia utaenda. Usikae hapo ukadhulumu dhulumu watu tu just because they don't have money ama just because they are weak. Hata wewe pia ukipokonya ile bunduki labda you cannot do anything. Ni vile tu na kifaa ndo mtu anakuogopa for sure, lakini ushukishe hicho kifaa chini ama uniform yake chini, unaweza pigwa hata na msee ambaye yuko kawaida sana. Hata school boy can beat you. Wala it's so worse. Mimi nimeona hii story. We have been there. Kwani mi pia I've been into cell one day. Yeah, of course, na najua kitu ambayo iko kwa cell. Jambo la kwanza mimi nikienda cell nakumbuka vizuri sana. I had my one pair of shoes ambayo niliambiwa nitoe kiatu moja. Yeah, niliambiwa nitoe kiatu moja. Kiatu moja naweza nikaingia nayo ndani, lakini moja niliambiwa nitoe, nakumbuka vizuri. Na belt mkanda niliambiwa nitoe, nikauliza hata polisi nilimuuliza, kwa nini unaniambia nitoe belt? Hii belt hii trouser yangu mimi hainifiki. Akanambia ukijinyonga huko ukikufa, alafu useme polisi wamekuua. So nika understand. Nilitoa belt yangu nikairusha nje kwa sababu niliambiwa okay, niliona oh, that's the reason, fine. Na mwanamke pia wa Kiislamu akiingia kwenye cell anaambiwa atoe mtandio. Kwa sababu gani? Anaambiwa mtandio, anaweza chukua ile mtandio akajua. So kama hiyo ndio sheria, imekuwaje huyu mtu amejinyonga? Amejinyonga vipi? Kujirusha hakujirusha, wasema amejinyonga ndani ya cell. How? Na ile time akijinyonga, where were you? Kwa sababu najua vizuri kabisa kwamba mtu akiwekwa pale cell, kuna polisi ambaye anawekwa ako in charge ya wale watu ambao wako pale cell.
Kama mimi, my time when I was in cell, kulikuwa kuna wasee wengine ndani ambao walikuwa wanapigana ndani, na walipopigana kuna polisi ambaye alitoka akanyamazisha wale watu, aliwachapa viboko pale wakanyamaza. So where was that police ambaye alikuwa in charge ya huyu mtu ambaye anasema amejinyonga, but that time alikuwa anajua, alikuwa yuko wapi polisi? Kwa nini ajue na mtu ako na kesi na unajua kesi yake haizi kwa solve mpaka yeye mwenyewe akasimame kwenye chamber? Nyinyi polisi mlikuwa mko wapi at that time? MCA, wallahi watala, I really feel you. Yani na feel vile unasikia uchungu, kwa sababu mtu mwingine akiona hii video anaweza chukulia rahisi rahisi, kwa sababu si yeye ambaye kimemgusa hichi kifo, ama si yeye ambaye kimemgusa. Lakini kama kiukweli kabisa unaona mtu amekuwa injured, amekatwa katwa, na labda alienda police station akiwa yuko clean, yuko sawa kabisa, leo hii amekatwa, sijui ako na majeraha huku na huku, alafu mtu unakuja tunasema, "Hey, he has commit suicide." Is that hiyo ni nini mnatuambia? No, hiyo ni makosa, si sawa, haifai kwa hivyo. Maana nyinyi serikali bana, Kindiki, wewe si unashikilia jeshi la polisi mazee, speak something. Sinyamazilia hapo watu wakiuliwa uliwa kijinga kijinga ovyo ovyo, azifa au ni chungu chungu bana, ni binadamu, huyu ni mtu anategemewa. Last time niliona mtu mwingine pia kutoka Nigeria, naye pia ameuliwa tu na polisi hivi hivi anyhow. The guy has been killed by policeman and no one is taking any action from the police services. No one. Mtu anapelekwa polisi kwa sababu amekosea. Instead kule polisi sheria ichukue mkondo wake, anaenda anapigwa, alafu anapelekwa hospitali. Kwa sababu gani? Amepigwa na polisi, ameumia, anapelekwa hospitali. After kupelekwa hospitali, hospitali nako anaugua na kwa ICU anakufa. Alafu baadaye polisi wanaanza kusema sijui oh, alikuwa mgonjwa tukampeleka hospitali lakini akapita. Kwa hivyo you guys, msiona tunawajinga bana. Hii ni makosa. You have to change. Change has to be there, must to be there. Hata si ni lazima ikue. Kama hakutakuwa na change, well, I don't know where you are taking this country. I don't know. Let me talk about continent now. It's not about the country again, kwa sababu ni kitu ambayo iko. Kwa nini watu wataki kuambiana ukweli? Kama mtu anakosea, mwambie tu umekosea, sio sawa. Polisi wanakosea, wafanye sawa, afanye sawa. Last time nikiwa Kenya tu, just the other day, nimeambiwa tu makosa. Unajua ile una drive barabara yenye hujui kwa sababu umekaa miaka 3 huko kwa hiyo nchi. Una drive barabara ambayo ulikuwa unaiacha ni two way, kumbe barabara imekuwa one way. Una drive kwa hiyo barabara hivi na polisi anakushika anakuambia, "Hey, hii barabara ni one way, wewe unaenda wapi huku?" Unaambia, "Ah, basi mazee, iza bla." Naambia, "Iza tu bro, nimekosea mazee, acha nirudi tu." No, ama kwa sababu nimefika hapa, acha niende. Those people who knows ferry. Ni kwa hiyo ferry hiyo, njia ya kushuka ferry hiyo kutoka Likoni. Atakushuka tu hivi. Kumbe barabara ni one way siku hizi, na mimi kitambo niliacha ikiwa two way. Polisi amenivuta chemba hapo. Anaanza kuniambia sasa, hey, itabidi gari yako tuiandike kwa logbook, kesho kasimame kotini. Mimi nikamwambia tu, mbona stori za kotini? Ananiambia sasa uongei. Nikamwambia niongee nini? Kumbe kuongea ni pesa anataka. I'm sorry guys. Kuongea ni pesa anataka, na yeye ananiambia sasa, kama ameshika kalamu na kitabu. Ananiambia sasa kama uongei gari tutaiandika. Mimi nasubiri andike ili mimi niende zangu. Kama stori za kotini nasema okay, it's okay, basi poa. Yeye ananiambia hauongei. Naambia sasa nitaongea nini? Na wewe unasema unataka kuandika. Nasema haujui kuna chai wewe? Niko na okay, kwa sababu niko na haraka. I have nothing to do. I have to give out that money kwa sababu nilikuwa niko na wageni lazima niwafikishe mahali. So I had to give out that money ili nisipoteze hiyo time. But rather nilitamani kuwa kuna mtu ananirecord apate hiyo situation ambayo ilikuwa imetokea. Police station ambayo iko hapo ferry, the other side before uvuke kuja town. Eh, mzee buda, nakuona ulinisaidia kweli, lakini sasa ulichukua do. Uvicha haikuwa pesa yako halali hiyo. Sijui kama itakusaidia aje. But you guys have to change mazee. Ah,